Jina Yesu. Jana nilitaka niendelee na somo lingine leo, lakini Bwana ameniambia turudi tena katika kuharibu washirika wa madhabahu wa adui, ili kesho tunaanza kuharibu sasa kila kafara waliofanya kinyume na maisha yetu, kila sadaka waliofanya kinyume na maisha yetu, nasema itabomolewa katika jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa, nasema itabomolewa katika jina la Yesu. Nasema tena itabomolewa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema jioni ya leo. Sema jioni ya leo, mahali popote kinyume na maisha yako, yeyote aliyefanya kikao kinyume na mafanikio yako, ninatamka leo anaanguka kwa mamlaka wa jina la Yesu. Na Biblia inasema kwenye mstari wa 16, Mungu anasema ya kwamba amemuumba mtu anayetengeneza silaha kwa nguvu zake, lakini amemuumba mtu mwingine ili kuharibu ile silaha iliyotengeneza wa kwanza. Kuna mchawi ametengeneza silaha, kuna mganga ametengeneza silaha, lakini kuna mwingine amemjua Bwana na ameokoka, amepewa silaha ili kuharibu ile silaha iliyotengenezwa ya kwanza. Ninatamka kama imeandikwa katika mstari wa 17, kila silaha itakayoinuka juu yako kamwe haitafanikiwa. Bado sijasikia watu wa Kibaoni, sijajua bado kama niko wapi, lakini nataka nitabiri juu ya mtu wa Kibaoni. Inawezekana kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta wakikupika silaha namna gani, lakini jioni ya leo ninatamka kila silaha itakayoinuka juu yako. Acha nikueleze kinachoweza kutokea. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 19, Biblia yangu inasema Mfalme Sauli akakasirika juu ya Daudi, kuanzia mstari wa 18, akakasirika juu ya Daudi, akasema lazima Daudi afe. Acha nikuambie, shetani akitaka kukukamata anatuma jeshi lake, lakini leo nina habari njema kwako. Kuna kitu kitatokea kwenye kambi ya watesi wako, kuna kitu kitatokea kwenye kambi ya adui zako. Biblia yangu inasema ya kwamba wakaandaa jeshi, wakatuma jeshi waende kumkamata Daudi. Daudi akasikia alama, akwambie watu wengi hawashindi kwa sababu vita vinavyokuja wanakimbia kwenye kulalamika, wanakimbia kwenye machozi. Lakini Daudi alipoona vita vimezidi, akaenda Rama pale ambapo nabii Samueli alikuwepo, wakaanza kunena lugha ribakorobosike, wakaanza kuita Jehova ria makandeleboshika, wakaanza kumwita Bwana. Walipokuwa wanamwita Bwana, Sauli akapata taarifa ya kwamba Daudi yuko wapi. Adui zako wamepata taarifa, lakini Bwana atawapoteza, lakini Bwana atawasambaratisha, lakini Bwana atawamaliza. Akapata taarifa, Biblia inasema akatuma jeshi waende kumkamata Daudi. Nina habari njema leo kwa ajili yako. Jeshi kubwa ya Sauli wakaanza kwenda kumkamata Daudi, wanasema lazima Daudi atakamatwa. Wanaendelea kumkamata Daudi. Wanajeshi walipofika kwenye viwanja pale ambapo Daudi alikuwepo, wakaanza kumnenea mema Daudi, wakaanza kumtabiria Daudi, Daudi wewe ni mfalme, Daudi ukaishi milele. Ninatamka kwa jina la Yesu, adui zako watakutabiria. Mwingine hajanielewa, nasema watesi wako watakutabiria. Hata Hamani alimtabiria Mordekai. Biblia inasema wakati mfalme anauliza mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu, tumfanyie kitu gani? Hamani akasema moyoni, nani mwingine kama siyo mimi? Akaanza kutaja kila kitu njema, kumbe hakujua ya kwamba anamtabiria Mordekai. Ninatamka kwa jina la Yesu, adui zako watakutabiria mema, adui zako watakutabiria.
Wako watakutabiria mema, hawatajua ile kikao cha harusi ni kwa ajili yako. Wale wale wifi zako waliokuchukia watajikuta wanakupangia uchumbi, ukumbi mkubwa, kumbe hawatajua ya kwamba ni wewe. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, kuna habari njema kwa ajili yako. Wale wale walisema utafukuzwa kazini, watakupangia cheo bila kujua ni wewe unaenda kukalishwa kwenye ile cheo. Ninayo habari njema kwa ajili yako. Bwana anageuza mabaya yako kuwa baraka kwa jina la Yesu. Adui akini usinami nikisumbuka, Mungu wangu, Mungu hata vigeuza vyote viwe
Vyote baraka adui
adui. Ukiona mtu ajitabiri, jua kwamba sio yeye. Usi nami nikisu Mungu wangu
uka Mungu
vike.
atageuza vyote viwe baraka.
Jitabirie tena, adui
Adui
akini usi nami niki Mungu wangu
sumbuka, Mungu vigeuza viwe baraka.
hata vyote. Rudia tena kwa nguvu, adui. Usiimbe kwa unyonge, imba kwa shangwe.
Adui akiniudhi nikisumbuka, Mungu atavigeuza viwe baraka.
Nami nikis Mungu wangu fike vyote viwe unificha
Unificha, ficha,
uni adui hata.
pata,
Wengine wanaogopa. Jitabiria ushindi.
ficha,
Unificha
ficha mkononi mwako.
Yawe, unificha,
Unificha, ficha, adui atanipata,
unificha adui hatani, unificha.
unificha mkononi mwake.
Sema haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakisema hautafanikiwa, Bwana ataigeuza kuwa kufanikiwa. Watasema umelaaniwa, Bwana ataigeuza kuwa baraka. Alimwambia Ibrahimu, yeyote atakaye kulaani mimi nitamlaani, lakini yeyote atakaye kubariki na mimi nitambariki. Laana zao leo tunawarejeshea kwa jina la Yesu. Kutofanikiwa kwao tunawarejeshea kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, adui zako wakatekwe kwa mitego yao wenyewe.
Promise.
Nasema wakikamatwe kwa mitego yao wenyewe. Nasema wakamatwe kwa mitego yao wenyewe.
Amen. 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 Amina.
Israeli wakapita bahari. Wakati Israeli walipita, Biblia yangu inasema Mungu akufunga bahari. Kuna vita nyingine Mungu haimalizi moja kwa moja, kwa sababu akiimaliza leo itakutesa kesho. Kuna vita nyingine Mungu anaiacha ili awamalize watesi wako wote kwa wakati mmoja. Biblia yangu inasema Israeli akapita, lakini maji hayakufungwa.
Yes.
Wakati maji yalibaki vile vile, wadui walipoona maji wakasema Mungu wao amekosea, Mungu wao amesahau kufunga maji, acha na sisi tuwafuate, tuende kuwakamata. Macho ya Mungu haikuwa kwa yule wa kwanza, macho ya Mungu ni kwa ajili ya yule wa mwisho. Wa kwanza kaingia, akaona Maji haijafungwa.
Amen. Woo. Bro.
Akaambia wenzake, njoni msiogope, mimi nawasubiri katikati ya maji. Mungu anasubiri mtu wa mwisho akikanyaga maji, afunge maji, historia watesi wa Israeli imalizike. Ninatamka jioni ya leo, ninatamka jioni ya leo, adui zako wote watamezwa kwenye maji. Nasema watamezwa kwenye maji. Kama ni wewe, nataka nikuelewe. Nasema adui zako watamezwa kwenye maji.
Amen. Hallelujah.
Yeah.
Amen. Amen.
Yeah. Watesi wako watamezwa kwenye maji. Yale maji uliyopita wewe, adui zako watamezwa. Yale maji uliyofanikiwa wewe, adui zako watamezwa. Ninatamka kwa jina la Yesu, kuanzia leo, sema kuanzia leo. Ninatamka juu yako kuanzia leo, mchawi yeyote, mganga yeyote atakayeamua kukufuata tena, amezwe kwenye maji kwa jina la Yesu. Bado kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atakaye kufuata kiuchawi, atakaye kufuata kimizimu, atakaye kufuata kama mume mke wa usiku, ninatamka mezwe kwenye maji kwa jina la Yesu. Na sisi tuna mto wa damu ya Yesu, tuna mto wa damu ya Yesu. Watamezwa, historia yao itamalizika. Nasema historia yao itamalizika. Nasema historia yao itamalizika. Nasema historia yao itamalizika. Nasema historia yao itamalizika. Jioni ya leo watesi wako wapotee mbele yako. Walipokuja kwa fujo, nasema linaenda kubadilika. Nasema linaenda kubadilika. Walisema watoto wako watasoma, ninatamka watamaliza sekondari, watamaliza chuo, watapata kazi. Natamka kwa jina la Yesu, watamaliza sekondari, watamaliza chuo na kazi watapata. Kama ni wewe, piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Kila shule iliyo Karatu, kila shule iliyo Kibaoni, inamwaga damu ya Yesu kwenye vyumba vya shule, inamwaga damu ya Yesu kwenye elimu ya watoto. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mimba ya mapema haitavunja shule ya watoto. Ninatamka kwa jina la Yesu, uchawi haitaharibu shule ya watoto. Ninatamka kwa jina la Yesu, watoto watamaliza shule ya misingi, watamaliza sekondari, wataingia chuo na watamaliza. Nyota yao itang'aa. Komboa hatima watoto wako, piga kelele, sema amen. Komboa tena hatima watoto wako, piga kelele, sema amen. Inua mikono juu mara saba, sema kwa jina la Yesu. Tena, tena, nne. Kumbuka kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu mmoja, Biblia inasema ya kwamba kupitia Adamu ya kwanza kifo iliingia, lakini kupitia Adamu ya pili uzima ukaingia. Kama kuna mtu mmoja alifungua kinywa chake, inawezekana yuko hai au amekufa. Leo kinywa cha Bwana inafunguka. Siku moja alisimama kabla ya pika kuwepo, kabla ya wewe kuwepo, giza ilitawala kote, giza ilitawala kila mahali, umaskini na ukiwa ulitawala kila mahali, lakini alipofungua kinywa chake mabadiliko yalikuwepo. Alifungua kinywa, alisema iwe nuru, na ikawa nuru. Ninasimama Kibaoni, ninaona giza limetawala, ninaona giza limetawala, giza ya umaskini, giza ya mizimu, giza ya uchawi, giza ya kutofanikiwa, giza ya uzinzi, giza ya mateso yote. Lakini nasimama leo, nasema hapa Kibaoni, iwe nuru, iwe nuru. Haleluya!
Wengine kambaya waelewe mambo ya kiroho, hawajui ya kwamba kwa maneno haya kuna kitu kinatendeka. Kwa maneno haya hatima ya watoto inakombolewa. Kwa maneno haya inatamka kwa jina la Yesu. Hata kama walisema watu watazaza tu, hawatakuwa na ndoa, leo natangaza ndoa kwa wanaume, ndoa kwa wanawake. Ninatangaza ndoa, sio ndoa ya mateso, sio ndoa ya mizimu. Ninatangaza kuanzia leo watu wataishi kwenye ndoa na mbingu litakuwa wazi. Ninatamka kwa jina la Yesu, kila biashara isiyofanikiwa. Inawezekana kuna mtu yuko hapa, kuna mtu alipita karibu na duka lako akachukua udongo akasema biashara yako itakufa. Mimi leo nasimama kama kuhani. Inawezekana yule sio ndugu yako, lakini mimi ni ndugu yako, kwa sababu tuna damu moja, ni damu ya Yesu. Tuna damu moja, ni damu ya Yesu. Tuna damu moja, ni damu ya Yesu. Inasimama ya kwamba kila mahali walichukua udongo wako, kesho kila mtu alete udongo kwa mkutano. Kesho pale unapokaa, chukua udongo, leta mahali hapa, tutafanya maombi. Inawezekana walichukua udongo, lakini leo nasimama kama kuhani, ninasema kila mahali walichukua udongo ili biashara yako ife, ili maisha yako siwe na amani, walipanda mailizi yao. Leo nasimama, natuma malaika kila kona, wamwage damu ya Yesu, wamwage damu ya Yesu, wamwage damu ya Yesu, wamwage damu ya Yesu. Damu ya Habili ilikuwa nasema Kaini afe, Kaini afe. Damu ya Habili ilikuwa nasema mauti juu ya Kaini, lakini Biblia inasema damu ya Yesu inatunenea mema, inatunenea mema. Leo natamka kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikunenee mema leo, ikunenee mema leo, ikunenee mema leo. Ninaona mtu mmoja utambulisho wake inabadilika. Ninaona mtu mmoja utambulisho wake inabadilika. Kuna mtu mmoja hapa, hatima yako inabadilika, maisha yako inabadilika. Waliokucheka jana watakupigia saluti kesho. Waliokucheka jana watakupigia saluti. Nasema watakupigia saluti. Ninatamka kwa jina la Yesu, waliokudharau jana watakuja kuomba pesa kwako kesho. Ninatamka kwa jina la Yesu, adui zako watakupigia magoti. Naona mbingu limefunguka, aliyelaaniwa naona damu ya Yesu kifuta laana, damu ya Yesu kifuta laana, damu ya Yesu kifuta laana. Leo ninatamka kwa jina la Yesu, yeyote aliyetumwa kutoka kwenye ukoo wako, kutoka kwenye maisha yako, ili aharibu maisha yako, kazi yake leo inaharibika, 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 inaharibika. Inua mikono juu, sema mara tatu, nimekombolewa. Tena, tena, kombolewa na kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana. Mara tatu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Tena, tena, ila mikono juu, sema uzao wangu wamekombolewa kwa damu ya Yesu.
Wangu wamekombolewa kwa damu ya Yesu.
Tena,
Uzao wangu wamekombolewa kwa damu ya Yesu.
tatu,
Uzao wangu umekombolewa kwa damu ya Yesu.
sema amen.
Amen.
Bado sema amen.
Amen.
Bado sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shangilia tena, sema amen.
Oh, ba, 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 ba. Ya.
Luka, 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 sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Ba, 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 ba.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Arabo.
Unajua watesi wako wakikimbia kuna kitu gani kinatendeka? Biblia inasema kwenye Yoeli sura ya 2 na mstari wake wa 25, Biblia inasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa. Kuna miaka yako ya mafanikio ililiwa na uchawi, ililiwa na uganga, ililiwa na mizimu, lakini leo Bwana anakurejeshea, anakurejeshea. Nasema Bwana anakurejeshea miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa.
Hallelujah.
Ninaona watu wakiinuliwa.
Hallelujah.
Kuna watu wamewaza kujenga hawajawahi kumaliza, lakini kuanzia leo utaanza ujenzi na utamaliza ujenzi. Nasema utaanza ujenzi na utamaliza ujenzi.
Hallelujah.
Ninatamka kwa jina la Yesu, chochote utakachofanya leo itamalizika. Nasema itamalizika, nasema itamalizika, nasema itamalizika. Piga kelele, sema ewe laana, rudi ulikotoka.
Hallelujah. Ewe laana, rudi ulikotoka.
Ukiona mtu asemi sawa sawa, maana yake anafurahia ile laana. Sema ewe laana, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu.
Ewe laana, rudi ulikotoka. Kwa jina la Yesu.
Ewe mikosi, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu.
Ewe mikosi, rudi ulikotoka. Jina la Yesu.
Ewe kutofanikiwa,
Kutofanikiwa,
rudi ulikotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la
ulikotoka. Jina la Yesu.